One, two, one, two.
One, two, sawa basi, wakati mwingine one, two, sawa basi, ni wakati mwingine tena ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima ambaye ameweza kutukabidhi siku ni ya leo. Ametusaidia, ametunemesha, tumerudi tena katika viwanja hivi tukaweze kulihubiri neno lake Mwenyezi Mungu, tukaweza kutangaza ukweli wake, tukaweza kusimamisha bana ya wokovu wake, bana ya wokovu wake ambayo Mungu mwenyewe ameweza kutusaidia ili tukaweza kupatikana katika viwanja hivi siku ya leo. Kabla hatujaanza ama kabla hatujaenda mbali, naomba tukaweze kupiga dua, alafu tufungue mkutano wetu kwa ombi. Tunaomba watu wa Mungu tufungue mkutano wetu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa neema na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu na umekuwa mlinzi. Yesu, tazama umetukurudisha tena katika viwanja hivi tukaweze kulihubiri neno lako, tukaweze kutangaza habari njema kwa waja wako ili wakaweze kutayarika kwa ajili ya kujia wako mara ya pili. Utusaidie ukatusamee dhambi na makosa. Roho wako akaweze kutusaidia tunayonena tunene ambaye inatoka katika kitabu chako kitakatifu. Tunapoenda kuanza, tuanze moja na uwepo wako, ukashikilie vyombo Mungu wetu zikaweze kutoa sauti inayopendeza. Pia tunaomba ukaweze kushikilia anga kwa ajili ya utukufu wako, ili neno lako likaweze kuhubiriwa katika viwanja hivi. Asante kwa sababu unaweza. Bariki pia msomaji tunapoenda kuanza, Mungu uwepo wako ukaweze kuwa naye, ukampe pia sauti inayoweza kupendeza waja wako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Kabla sijaweka utangulizi wowote, tulikuwa kwamba tukaweza kuwa na mkutano na Waislamu, lakini kwa saa hii masaa nayo imekataa. Tulikuwa tumehofia hali ya anga, lakini kumbe naye Mungu alikuwa na mpango yake. Naomba kwamba Muislamu utulie radhi, kama Mungu atatujalia kesho kwa saa 10 tukua hapa, tutaanza hiyo mkutano wetu, ukaweza kutulia radhi rafiki yetu Maulidi, kwa sababu kweli tuliahidiana kwamba kila weekend tutakuwa na mjadala na Waislamu, na tukasema kwamba tutahitaji muda ambao watu wanaweza jadili wakaweza kueleweka. Tunapoenda saa hii tutakuwa na dakika kidogo na watu watakosa kutuelewa. Mimi naomba tu ndugu yangu Maulidi, samahani sana kwa sababu kweli tuliahidiana, lakini kwa ajili pia hali ya anga tumekuwa tunahofia. Tunakuomba tu msamaha. Mungu atujalie neema na fadhili zake kwamba akatukutanishe kesho tukaweze kuwa na mjadala. Hata tulikuwa na mjadala pia na mtu mwingine wa Jumapili, lakini kwa ajili ya muda pia yeye hajaweza kupatikana. Alikuwa ametuahidi atakuja akuja kutetea Jumapili, lakini hajapatikana. Kwa hivyo Maulidi, na kualika ukuje useme neno moja tu, ukuje useme neno moja alafu tupange. Najua mada ambayo tulikuwa nayo, je, Yesu ni Mungu? Hiyo ndiyo ilikuwa mada, lakini najua kwamba Mungu atatujalia kesho tutakuwa na hiyo mada. Sama.
Nimeshukuru mwalimu wa Kikristo. Kulingana na weather, hata mimi nakubali weather venye iko hivi, kwa vice versa, ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anapanga kila kitu. Ni sawa, wacha tupange kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja tutapiga mada, tutaendelea kama vile tulivyopanga, Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah. Assalamu alaikum.
Sawa kabisa. Najua kila jambo kwa hii dunia linafaa kwa maelewano.
Kwa mpangilio. Bila mpangilio hamwezi fanikisha chochote. So wacha tukaachie Mwenyezi Mungu. Kesho tutakuwa na mada na Waislamu, na kama pia huyo Mkristo atapatikana pia atakuja, kwa sababu yeye haamini kwamba Yesu ndiye Yashua. Amekataa hiyo. Yesu sio Yashua. Yashua ni jina la kutunga tunga la watu. Amesema Yesu ni jina la kutunga tunga la watu. Hiyo sasa tulikuwa tumemsubiri sana kwa hiyo mambo. Ili shetani naye akawa na mpango yake, lakini atanaswa tu. Akishanaswa ataingia kwenye mtego vizuri, alafu tutahubiri na yeye, tutajadili na yeye. Tunaenda kuanza mkutano wetu wa jioni ya siku ya leo, na kama ilivyo desturi yetu, tumekuja kuweka wazi mambo ambayo maybe imekuwa ikisumbua watu. Watu wamekosa kumwelewa Mungu ni nani, wamekosa kujua imani ni gani. Unapotembea tembea huku ndani utasikia kila mtu na imani yake, lakini tutaangalia maandiko naye yanasemaje. Wengine wanasema kanisa ni roho ama kanisa ni moyo. Tutakuja kuchunguza kweli kanisa ni moyo ama watu ndio hawaeleweki. Pia tutakuja kuangalia ibada ya Mwenyezi Mungu ya kweli ni gani. Kuna mambo ambayo wanadamu wanaweza kuwa wamezoea kuyafanya wafikirie ni Mungu ndiye ambaye ameamuru, lakini unapoyachunguza kimaandiko utaona kweli hakuna Mwenyezi Mungu pale. Wengine wananiuliza, mbona huko kwenu hamchezangi mkiimba? Mbona huko kwenu hakunanga burudani? Mbona huko kwenu watu hawatoangi mapepo? Sasa hiyo ndio mambo ambayo masuala ambayo lazima tuangalie. Watu wamefikiria kwamba Mungu saa hizi anakaa katika nyumba ambazo zimejengwa zikaitwa kanisa. Watu wamekosa kuelewa kanisa ni nini. Mwingine akawa ananiambia kanisa ilianzishwa wakati ilianzishwa na Paulo. Wengine wako na hiyo dhana ati kanisa ilianzishwa na Paulo. Sasa lazima tuangalie madai kama hayo, tuweke watu sawa. Wengine wanasema Yesu aliitwa mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa na Mariamu. Lazima tuangalie mambo kama hayo. Wengine wanasema Mariamu ni mama ya Mungu. Sasa tunapoweka katika mizani mambo kama hayo, lazima tuchunguze ni lipi ambalo linastahili watu wa Mungu wakaweze kuelewa ni vipi tunastahili ama ni wapi watu wa Mungu wanastahili kukimbia. Watu wamekosa kuelewa, wanafikiria kwamba unajua, leo kuna watu waliitwa Uhuru Park waende waone miujiza. Hata bango itatolewa ndio ile pale. Watu walienda waone miujiza, walikuwa wameitwa, walikuwa wanalipiwa fare bure, na walienda, hata wengine hawajarudi. Watakapotoka huko watasema tumebarikiwa. Na mimi nawaahidi, niliwaambia wengine juzi tulipokuwa hapa, mnapoenda mkuje mtuambie mlisomewa andiko gani. Sasa nimewangoja wenye walienda, sisi watarudi na andiko gani? Lazima tueleze watu wa Mungu mambo ambayo yanasumbua ulimwengu. Watu wa Mungu peke yao ndio wanajibu la matatizo ambayo yanasumbua hii dunia. Kwa sababu Mungu anasema, msemaji,
Naam mwalimu.
Biblia inasema hivi, kama Mungu ana siri yake, wacha tuangalie hii dunia nayo ni mambo gani ambayo yanaweza kuwa yanayangaisha. Nisomee kitabu ni cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7, tuchunguze.
Msomaji, umefika?
Naam.
Amosi 3 mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Safi. Usome.
Hakika Bwana Mungu
Amosi ni nabii. Anatuambia kwamba hakika Bwana Mungu,
hatafanya neno lolote
Bwana hawezi fanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watu watumishi wake manabii siri yake.
Naam.
Kama Mungu amepanga kuangamiza hii dunia, lazima ataambia watu wake. Kama Mungu ana mambo yote ambayo anastahili apitishe kwa watu, mpaka atazungumza na watu wake wakaweza kujua. Sasa hii dunia, mwalimu wangu, hii dunia kuna mambo ambayo yanaisumbua, lakini Mungu hatakuweza kueleza watu wake wala ambao watakuwa na hekima.
Naam.
Msomaji, nisaidie Danieli 12 mstari wake ni wa 10 kwa 11.
Naam.
Tuangalie ni watu gani ambao nishajua siri shida yake. Soma twende.
Danieli 12 mstari wake ni wa 10.
Uchangamke tafadhali.
Naam. Inasema hivi, wengi watajitakasa,
Naam. Wengi wataweza kujitakasa.
wengi watajitakasa na kujifanya weupe
Naam. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika,
na kusafika, bali wabaya watendao mabaya,
wabaya wataendelea kuwa wabaya.
wala wataelewa mtu mbaya awaye yote,
Mtu mbaya hawezi elewa jambo la Mungu, hawezi elewa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukizungumza. Twende. Bali
bali wao walio na hekima
wale ambao wana hekima ya Mungu ndio watakaofanyaje?
ndio watakaookolewa, watakaookolewa.
Kumaanisha wewe kama utakosa hekima ya Mwenyezi Mungu utakosa kuokolewa. Watu wabaya hawataelewa nini ambacho kinaendelea hii dunia, lakini watu wa Mungu kwa sababu wamepewa hekima na Mwenyezi Mungu wataweza kujua na kuvichua siri zake Mwenyezi Mungu ambazo Mungu amezisitiri katika neno lake. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wake ni wa 43, Biblia inasema kuna treasure ambayo ilifichwa. Sasa ile treasure ambayo ilifichwa ni Mungu akawa ameenda kwa mfano kwa watu wa dunia. Lakini Yesu alipokuwa anazungumza kupitia Mathayo 13 mstari wake ni wa 10, akawa anasema wale ambao wamejua mifano wataweza kujua ufalme, ama wale ambao wanajua mifano wana siri za ufalme wa mbinguni. Yesu alitumia mifano. Hao ni majenzi, muwasamehe. Majenzi wanasema hawatambui mtu. Sisi mtatutambua. Wacha vile mnasema hamtambui watu. Sisi mpaka mtutambue. Gen Z bila Yesu ni mkebe. Gen Z bila Yesu ni mkebe. Msemaji, tulikuwa tunataka kuzungumzia wale ambao wana hekima wataelewa mambo ambayo yanatokea hii dunia.
Naam.
Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 44 mpaka 45. Tuangalie watu gani ambao wataweza kuelewa siri za Mwenyezi Mungu ama siri za ufalme. Sema mwalimu wangu.
Inasema hivi katika Mathayo 24:44.
Twende. Twende.
Lakini fahamu neno hili, kama wenye nyumba,
Ehe. Twende.
kama mwenye nyumba angelijua wakati.
Tusome.
Inasema hivi.
Msemaji, unajua mimi naona kwamba kama una macho upewa mapema.
Naam.
Ehe.
Kabisa.
Lakini fahamuni neno hili.
Unajua hapa hatujaanza bado.
Naam.
Twende.
Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu.
Msomaji, usome vizuri andiko tafadhali.
Naam. Inasema hivi. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja,
Twende. Soma vizuri. Kama mwenye nyumba angelijua ni wakati gani mwivi atakuja, angekesha,
angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
wala hangeliacha nyumba yake kufanyaje?
Kuvunjwa.
Kumaanisha mwivi ama mwenye nyumba hakujua masaa, akijua masaa ambayo mwizi atakuja atake.
Atakesha.
Twende tusome.
Inaendelea kusema hivi, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Yesu anageukia kanisa ama wanafunzi wake anawaambia, kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni.
tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhania
Twende. Kwa kuwa saa msiyodhani
mwana wa Adamu yuaja.
mwana wa Adamu yuaja. Twende.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye kumaanisha mtumwa mpaka akuwe mwaminifu na akuwe na nini?
mwenye akili, akili na akili.
Akuwe na akili. Twende tusome.
Inaendelea kusema hivi, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake.
Mwana Yesu alimweka juu ya nyumba yake.
Inaendelea kusema hivi, ambaye bwana wake amemweka katika nyumba yake.
Tusome.
Samani.
Msomaji, pewa maji kwanza ama tuombe kwanza.
Naam, tuendelee.
Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Barikiwa sana.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
Twende. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
ambaye Bwana Yesu ama Bwana wake amemweka juu ya nyumba yake,
awape watu chakula kwa wakati wake
awape watu chakula kwa wakati?
wake?
Twende.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Maanisha Yesu atakaporudi atapata bado ibada zinaendelea, si ndio?
Naam,
Hapa anasema heri yule mtumwa ambaye bwana wake akisha atamkuta akifanya hivyo. Sasa kuna mtumwa mwaminifu mwenye akili, na kumaanisha kama kuna mwenye ako na akili, kuna mwingine hana akili, anaitwa mjinga.
ana akili.
Yaani mwenye hafahamu neno la Mwenyezi Mungu. Wewe kuna spika moja ya ulimwengu hapa. Kuna nani wa ulimwengu? Biblia imesema kwamba katika masuala ya imani kuna watumwa ambao ni waaminifu na wako na akili. Kuna wengine ambao ni watumwa ambao si waaminifu na hawana akili. Sasa ni akili gani hii ambayo Mungu ameizungumzia? Lazima tuijue ni hekima gani ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumzia, kwa sababu si wote ambao wataelewa. Danieli ametuambia kwamba wale wenye hekima ndio watakaoelewa. Na Yesu ametuongeza akasema yule mtumwa mwenye akili yeye ndiye atakayeelewa ujio wake bwana wake mara ya pili. Sasa tunaangalia hao watumwa wawili wenye akili na kuna wengine hawana akili. Tunaanza tuangalie watumwa wenye pia hawana akili. Ni watumwa ambao hawajui bwana wao atakuja lini. Msemaji, wacha tuangalie watumwa wenye akili nao wanafanya mambo gani, si ndio?
Naam, naam.
Nisaidie kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake ni wa pili.
Kitabu kile cha Wakolosai
4 4 2 mpaka usome mpaka 4.
inasema hivi, na msi Euodia
Twende. Tusome.
na msi Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
Naam.
Naam, nataka na wawe pia mjoli wa kweli, wasaidie wanawake, wasaidie wanawake hao.
Naam. Twende. Twende. Soma 4.
Inasema hivi, furahini katika Bwana siku zote.
Soma. Unasoma kitabu gani msomaji? Wakolosai.
Samahani. Inasema hivi, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huko.
Tafadhali mletee msomaji wangu maji tafadhali. Tafadhali nawaomba tu, kama kuna mtu anachanganya msomaji tafadhali akae mbali kidogo. Naomba tu. Kwa sababu kuna mambo ambayo yameanza kuchemuka. Msomaji, Rudia andiko.
Naam. Dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba.
Tumuni katika kuomba, Msomaji, rudia.
Naam. Mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia.
Mkikesha katika kuomba huku na shukrani, Mwalimu wangu, hebu anza Wakolosai 4 mstari wake ni wa pili vizuri.
Naam. Dumuni katika kuomba,
Dumuni katika, hao ni watumishi wenye akili na ni waaminifu. Dumuni katika kuomba,
mkikesha katika kuomba
mkikesha katika kuomba, Twende.
huku na shukrani, Mkituombea na sisi pia.
Biblia inasema mkituombea na sisi kumaanisha kuna watumwa ambao ni waaminifu wenye akili, wanajiombea na wanakesha na wanaombea pia watumishi wa nani?
pia, Wa Mungu.
Watumishi wa Mungu wenye Mungu amewaweka wahubiri neno. Lazima watu wakaweze pia kupea watu chakula cha wakati. Yaani kuna chakula cha wakati ambayo Mungu mwenyewe ameweza kuamuru katika neno lake. Saa hizi watu wanajifanya ati wanahubiri. Hakuna mahubiri yenye wanapea watu. Watu wanahubiri kulingana na dhana zao ama kulingana na shida zao. Mtumishi anahubiri kwa sababu hana gari apate gari. Anahubiri, msemaji.
Naam.
Waje tuangalie kama Paulo walikuwa wanahubiri wapate nini, si ndio?
Naam.
Nisaidie tatu. Nisaidie Wathesalonike wa pili 3 mstari wake ni wa 7 na usome ni wa 8 mpaka 10.
Wathesalonike wa pili
3 anzia 7.
inasema hivi.
Yaani watu wakaweza kuelewa, lazima uangalie huyu mtumwa ni mwaminifu ama si mwaminifu. Kwa sababu watumishi wengi wamekuja wanasema sheria ziliisha na waibi. Yaani wako na dhana zao ndani ya akili yao, wanatumia maandiko ili wakapate kujaza matumbo yao. Soma hiyo mwalimu wangu.
Wathesalonike wa pili
3 mstari wake wa 7 ukiteremka.
inasema hivi.
Hiyo hata unajua hatujaanza bado. Twende.
Mwajua wenyewe jinsi wapasayo kutufuata.
Twende. Paulo anaambia watu kwamba watu wa Thesalonike kwamba mwajua nyinyi wenyewe jinsi wapasayo kufanyaje?
Kutufuata, kwa sababu hatukutenda bila utaratibu kwenu,
Twende. Hatukutenda bila utaratibu kwenu. Twende.
wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure,
Ati hawakula chakula kwa mtu yeyote Twende.
bure, bali kwa tabu na masumbufu, usiku na mchana tulitenda kazi.
Twende. Usiku na mchana. Paulo walitenda nini?
Kazi.
Walitenda kazi, hawakula chakula cha watu bure. Saa hizi kuna wachungaji wamelala. Kazi yake anataka angalie pesa imeingia pesa ngapi kutoka kwa washiriki ambao amewafanya kuwa mateka. Soma.
Inaendelea kusema hivi, wala tu kula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu, usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote,
Tusome. Twende. Bali kwa taabu na masumbufu, Twende. Ati walifanya kazi ili wasimlemee mtu awaye, Kumaanisha akina Paulo walifanya kazi ili wasilemee washiriki.
yeyote. Washiriki.
Twende.
Inaendelea kusema hivi, si kwamba hatuna amri,
Tusome. Sio kwamba hawana amri ya kuhubiri. Twende.
lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu.
Hii Paulo walipokuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanafanya kama kielelezo, si ati hawakuwa na amri ya kwenda kuhubiri, kwa sababu Paulo hawezi changanya, si ndio?
Naam.
Hebu weka kamba hapo usikie mahali penye kuna mahali alizungumzia. Nisaidie 10:13 Warumi usikie vile Paulo alisema.
Warumi
Hawezi changanya Paulo. Twende.
Warumi 10 Inasema hivi.
13 mpaka 15. Tusome.
Warumi 10:13.
Twende.
Inasema hivi pumzi ya Mungu.
Tusome.
Inasema hivi, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana
Twende. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka ama ameokoka?
ataokoka. Ataokoka.
Oh, tutaona hiyo maneno baadaye. Twende.
Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini?
Basi Watamuita aje yule ambaye Yule ambaye hawajamwamini?
Wasiyemwamini?
Na mtu anaamini aje, si ndio?
Naam.
Mtu ataamini kwa njia gani? Msemaje?
Naam.
16:15 Marko. Mtu anaamini kwa njia gani?
Atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Soma. Kila atakayeliitia jina la Bwana atafanyaje?
Ataokoka.
Sasa watumishi wengine kwa sababu wanataka sadaka, wanasema kuja upige magoti ni kuombea upate wokovu.
Wokovu.
Hakuna wokovu kwa mchungaji. Anakupigisha magoti aje na yeye ni mtu kama wewe. Atipiga magoti ni kuombea upokee wokovu.
Wokovu.
Paulo anasema atakayeliitia jina la Bwana atafanyaje?
Ataokoka.
Ataokoka. Kwa sababu Paulo ndiye aliyeandika kitabu cha Warumi. Wacha tuangalie Paulo aliitiaje jina la Mungu, si ndio?
Naam.
Nipe 22:16 Matendo ya Mitume.
Matendo ni ya Mitume.
Tusikie Paulo aliitiaje jina la Bwana, si ndio?
Naam.
Ama anzia 13.
Matendo ya Mitume 22.
22:16, soma hiyo.
Inasema hivi.
Usome mpaka 20 huko venye utafika. Twende.
Basi sasa unakawilia nini?
Twende. Sasa Paulo alipotokewa na Mungu akapelekwa kuhani anaitwa Anania. Soma.
Simama.
Simama.
Ubatizwe ukaoshe dhambi zako.
Mwalimu wangu.
Naam.
Anzia 13.
Inasema hivi.
Twende.
Akanijia.
Twende.
Akanijia akasimama karibu nami.
Tusome.
Akaniambia, ndugu yangu Sauli.
Akakwambia aje? Ndugu yangu Sauli. Sauli baada ya kutokewa na Yesu, baada ya kutokewa na Yesu njiani akienda kuangamiza kanisa la Mungu kule Dameski, Paulo alipatwa na upofu, akachukuliwa akapelekwa kwa mtu kuhani anaitwa Anania. Twende.
Ndugu yangu Sauli, Uone.
Soma. Uone.
Nikamwinulia macho yangu saa ile ile.
Tusome.
Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake.
Twende. Ati Mungu wa baba zetu amechagua Sauli apate kujua mapenzi ya nani?
Yake.
Mapenzi ya Mungu. Twende.
Na kumuona yule mwenye haki.
Soma.
Na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake.
Tusome.
Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote.
Kwa maana Twende.
Na wa mambo hayo uliyaona na kuyasikia.
Tusome.
Basi sasa.
Basi sasa Anania akamwambia Sauli, basi sasa Unakawia nini Sauli?
Unakawia nini?
Twende.
Simama.
Simama.
Ubatizwe.
Simama ukabatizwe.
Ukaoshe dhambi zako.
Simama ukabatizwe ukaoshe dhambi zako.
Ukalitie jina lake.
Baada ya kusimama ubatizwe unalitia jina la nani?
Jina lake.
Jina la Mwenyezi Mungu huwezi liitia kama haujapokea ujumbe. Sasa wewe unaitaje jina la Mungu kama hujahubiriwa? Wewe kazi yako sababu unataka ubarikiwe kesho, unataka upewe mafuta uruke maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mungu alisema, angalieni, nimewekea mbele yenu leo baraka na laana. Baraka ni hapa ambapo mnasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ninawaagizayo leo. Lakini watu hawataki maagizo ya Mungu na wanataka baraka. Ati mchungaji ndiye anakuambia barikiwa, umepokea. Umepokea nini? Umepokea na cha kuhubiria, ati tubu dhambi. Unatubu dhambi gani mwalimu wangu?
Naam.
3:16 kitabu cha Timotheo wa pili.
Timotheo ni wa pili.
Unatubu dhambi gani zenye mchungaji achakwambia na achakuhubiria? Ati unaambiwa tubu dhambi gani? Soma hiyo.
Timotheo wa pili.
Mpaka akuhubirie, akuonyeshe dhambi zako ndio hii kutumia maandiko. Alafu ndio baadaye akwambie ukuje sasa utakapoamini neno la Mungu baraka zitakufuata. Soma.
Inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Tusome. Kila andiko lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu lafaa kwa mafundisho,
lafaa kwa mafundisho, na kuonya watu makosa yao.
Na lazima maandiko ama andiko la Mwenyezi Mungu likuonye nini?
Makosa yako.
Likuonye makosa. Lakini wachungaji wamefunika makosa, hawasomei watu maandiko ili wakaweze kuwafanya mateka wao, wachukue kile ambacho wanataka katika mifuko ya washiriki, ili baadaye akuache uende jehanamu peke yako.
Kabisa.
Watu lazima wafundishwe dhambi na makosa ya Ndio sasa akikwambia tubu dhambi, utakuwa unajua unatubu dhambi gani.
Makosa yao. Kabisa.
Sasa unatubu dhambi yenye atakwambia. Lazima waambiwe dhambi ni gani ama dhambi ni nini. Ukishajua hiyo, utakuwa uhuru wa kutubu. Watu wameishi makanisani tangu wasaliwe mpaka saa hii, lakini dhambi yako nazo. Umekaa kanisani tangu usaliwe, lakini Yesu akirudi jehanamu utaenda. Kwa sababu ulikuwa unamwangalia mchungaji wako. Msomaji, rudi Warumi penye tulikuwa.
Naam. Warumi 10:13.
Rumi 10:13, soma 14.
Inasema hivi.
Tusome.
Warumi 10:13.
Twende.
14 inasema hivi: basi wamuitaje yeye wasiyemwamini?
Twende. Watamuitaje yeye wasiyemwamini? Mpaka watu wamwamini Yesu ndio wamuite.
Wamwite.
Sasa wengine hata hawamjui na wanamuita. Unamuita kwa misingi gani? Twende.
Tena wamwaminiaje yeye wasiyemsikia?
Tena utamwaminije yeye usiye?
Msikia.
Twende.
Tena wamsikiaje yeye pasipo mhubiri?
Utamsikiaje Yesu pasipo Sasa hapo ndio watu wameshikwa mateka.
mhubiri?
Watu wameshikwa mateka na ile andiko. Hadi bila mchungaji huwezi hubiriwa. Sasa tatizo kuhubiriwa si shida, unahubiriwa nini hiyo? Lazima ujue ni mafundisho gani ambayo unapokea kwa mchungaji. Kwa sababu yale mafundisho ndiyo yatakayokufanya utaenda jehanamu ama utaenda kwa Mungu. Sema mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi.
Tende.
Tena wahubiriaje wasipompelekwa?
Soma vizuri mwalimu wewe.
Tena. Tena wahubirije wasipopelekwa?
Tena Tena wachungaji watahubiri aje Wasipopelekwa.
pelekwa?
Mpaka wapelekwe. Nani ambaye anawapeleka? Lazima tuangalie nani ambaye anawapeleka Wachungaji.
wachungaji.
Msomaji.
Nao.
Yeremia 14 mstari wake soma wa 4 na wa 6.
Yeremia 14.
Lazima tuangalie, usifikirie alikupelekwa ati washiriki wachange pesa wakutume. Hapana, anayepeleka wachungaji ni Mungu. Si ati washiriki ndio wanachanga pesa wakutume wewe. Hiyo ndio andiko watu wameshikwa nalo. Ati utahubiri aje wasipopeleka?
Pelekwa.
Mungu ndiye anayepeleka watu, sio wachungaji, sio washiriki. Sema hiyo.
Yeremia 14.
Twende.
Mstari wake ni wa 6.
Soma.
Inasema hivi: Na punda mwitu husimama juu ya vilele vya milima.
Musome. Hapana, sio hiyo. Nisaidie 14 16 tusikie.
14:16. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ama sio hiyo nitakutafutia. Hakuna mchungaji mwenye, ukiona mchungaji anasema ati yeye ndiye aenda ahubiri, ndiye aenda ahubiri mpaka aone pesa kwa meza, huyo si mchungaji. Mungu anapeanga mtu kibali cha kuhubiri kabla hana kitu, ili atesti uaminifu wake. Lakini sasa watu, kwa sababu wachungaji wameoroka akili, washachukua hiyo tabia, wamejibandikizia, wanapoteza watu wa Mwenyezi Mungu. Msomaji, Soma, hebu rudi Warumi ile andiko nitakupea.
Naam. Amani 14:14.
Hapana, sio hiyo. Achana na hiyo.
Warumi
Warumi 13:10 mstari wake wa 14 na 15.
Inasema hivi. Basi
Wewe unafikiri hii ujumbe kuna tajiri atasimama hapa?
Hamna.
Atasimama aje hapa na ako na kansa na nimemwambia alikula vibaya, atanipenda? Hawezi simama hapo kwa sababu ninamwambia hii magorofa itaanguka na ndiye anaendelea kujenga. Wewe unafikiri atanipenda akisimama hapa? Yeye anataka ahubiriwe, toa pesa, kesho utakuwa na nyumba mzuri. Na mimi namwambia kubali Yesu akuokoe. Wewe unaona hiyo injili itaendana?
Hapana.
Sisi tunaambia watu tubuni, Yesu akaribu kurudi. Wengine wanaambia watu toeni mbarikiwe muende Ziato. Wewe unaona tutaelewana nao?
Hapana kabisa.
Ndio maana kila siku wanatupeleka polisi. Tukifika huko tunaenda na vitabu. Anaulizwa sasa walisema ama walisoma? Ati walisoma. Atarua Biblia muende. Wewe unafikiri hiyo kesi polisi atatatua?
Haiwezekani.
Hii kesi ya Biblia polisi hawezi tatua. Hii haiwezi. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Twende.
Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini?
Twende.
Tena mwaminiaje yeye wasiyemsikia?
Tena Watamwamini aje yeye wasiyemsikia?
Msikia.
Sasa tatizo watu wengine chenye wanasikia ndio wanajenga imani pale, imani yao pale. Hebu soma 17.
Inasema hivi. Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia. Kile ambacho umesikia ndio unajenga imani pale.
Kusikia.
Kama ulisikia hekaya za Abunuwasi, utajenga pale imani yako. Kama ulisikia kitu na posti asubuhi wakikutafutia mchumba, hapo ndipo imani yako unajenga. Lakini kama ulisikia Mungu akikupea ushauri kuhusu mchumba, utaweka imani yako kwa Mungu. Sasa inalingana ni kitu gani ambacho ulisikia, hapo ndipo imani yako utajenga.
Utajenga.
Watu wengine imani yao wamejenga kwa viongozi wa dunia. Hadi kama kiongozi hajasema hiyo hakuna.
Hakuna haja. Na Mungu naye amesema hayo. Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Zaburi 110 na 146 mstari wake ni wa pili.
Naam. Zaburi 116.
Alafu tuingie kwenye fundisho sasa. Tulikuwa bado hatujaanza, hii ilikuwa tu tunatengeneza flow.
Zaburi 119.
Twende.
Ngapi?
146 mstari wake wa pili.
Inasema hivi 146 verse 2 inasema hivi: Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai.
Twende. Naam. Twende. Hebu soma 142 mstari wake wa pili. Na usiwe umesoma andiko lingine tafadhali.
Zaburi 142.
Ukuwe makini sana. Twende.
Nitafunua mbele zake malalamiko zangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake,
Twende. Hadi shida yangu nitaitangaza mbele za nani?
mbele zake.
Wengine wanaenda kutangaza shida zao za ndoa kwa Gidi na Ghost ili wasaidiwe. Mungu ambaye alikuunganisha Gidi na Ghost walikuwa hapo umerogwa akili. Biblia inasema unatafuta mwalimu wangu.
Naam.
Hebu nisaidie hiyo ngapi? 8:19 kitabu cha Isaya.
Isaya
Naam, 8:19. Alafu tuingie kwenye fundisho letu, kanisa ni nini? Ama tuangalie historia ya kanisa. Soma hiyo.
8:19, Kitabu kile cha Isaya.
Tende. Sisome.
Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi kuwatafuta habari kwa Mungu?
Tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege. Tende. Je, haipasi kutafuta habari kwa Mwenyezi Mungu?
Inaendelea kusema hivi je, waende inasema hivi, je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Usome. Je, tuseme mwalimu wangu. Je, kuna watu wengine Yesu akiwaangalia ameona wamekufa, lakini hao ndio watu wameenda kutafuta ushauri kwao. Mungu amesema usiende kutafuta ushauri kwa watu wenye wamekufa, kwa ajili ya watu wenye hai. Yeye amekataa. Usifikie ati mtu mwenye amekufa ila kaburini. Kuna watu wametembea hapa na wako maiti. Wewe siona hao watu wengine, mtu anatembea unaona anajua mtu ako hai. Hao walikufa. Wewe unaona tunajua mchungaji wangu anakuanga powerful, anakuchanga, yule mchungaji wako ndiye atakupeleka motoni huyo huyo. Msemaje?
Naam.
Wacha tuangalie. Unajua kuna mtu aliniuliza hivi mwalimu wangu juzi, alikuwa hapa sio hata leo kama hako. Aliuliza tafadhali, mbona kwenu hamuimbangi mkicheza, mkirukaruka, mkitoa mapepo, si ndio?
Naam.
Wacha tuanze kujibu hiyo swali. Mbona kwenu hamuimbangi mkirukaruka, mkitoa mapepo?
Mapepo
Wacha tuangalie Mungu kama anataka hivyo ama hataki, si ndio?
hataki. Naam.
Wacha tuanzie hapo, msemaje?
Naam.
Nisaidie kitabu cha Kutoka 32 mstari wake wa kwanza kuteremka.
Kutoka 32.
Sasa mahubiri ndio tumeanza. Hii hata ilikuwa tu warm up. Sasa ilikuwa warm up na mwingine ushakasirika, na tukianza. Yaani ni warm up na ushakasirika umeenda. Na hatujaanza bado. Waje sasa tuanze na nianze na wewe. Twende.
Kutoka 32:1 inasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima.
Twende. Watu, unajua Mungu alimuita Musa mlimani, si ndio?
Naam.
Aende achukue amri kuu, amri 10, kwa sababu zile zenye alipewa mara ya kwanza alikuwa ashapasua.
Amri 10.
Mungu akamuita tena. Sasa watu walipoona kwamba Musa amekawia tena, wakakusanyana wale watu wakamwendea Haruni.
Akamwita tena. Wakakusanyana wakamwendea Haruni
Sikia, twende.
wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
Haya, watu ndio wanakusanyika wanamwendea nani?
Haruni.
Na ukumbuke Haruni ni kiongozi. Usifikirie hadi Haruni ni manamba. Haruni ni kiongozi, anajua Mungu ni nani na anajua Musa ameenda wapi. Soma hiyo.
Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri,
Kwa maana Musa huyo aliyetoka katika nchi ya Misri, twende.
hatujui aliyompata.
Mwalimu wangu, Mungu alikuwa amemwambia Musa 18:18 Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Soma hiyo kwanza.
Kumbukumbu la Torati
Weka kamba hapo. Soma hiyo.
18:18 Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Mungu anamwambia Musa, alafu Waislamu wanakuwa na hii andiko. Wanasema ati hii andiko linamtabiri Muhammad. Hii Biblia Muhammad ametabiriwa kweli, lakini nitakwambia ametabiriwa wapi? Nitakwambia. Ako kwa hii Biblia ametabiriwa. Lakini nitakwambia Ametabiriwa aje kwa hii Biblia? Wacha Waislamu wanakuwa na ile andiko wanasema ati hiyo ilimtabiri Muhammad. Mwacheni ukora. Twende.
Inasema hivi, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao,
Tusome. Nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu. Twende.
mfano wako wewe,
Mfano wa Musa, mfano wa Musa wewe, nami
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
nitatia maneno yangu kinywani. Twende.
naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
Naye ataambia mambo yote atakayo Sasa Musa, kuna nabii ambaye Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli atawaondokesha miongoni mwao, na huyu nabii atanena maneno ambayo Mungu atakuwa amemwamuru, si ndio?
Waamuru. Mwamuru. Naam.
Sasa lazima tujue huyu nabii anani ambaye Musa alikuwa ameambiwa. Msomaji, kwa sababu watu waliona Musa amekawia wapi?
Naam. Milimani.
Mlimani. Wakaona hapana, hii nayo imezidi. Hamwezi tutoa Misri tufike hapa tena tungoje. Hapana, sisi tunataka ibada, si ndio?
Naam.
Msomaji, hebu nipe 3:8 Petro ni wa pili.
Naam. Petero ni wa pili.
No, uweke kamba hapo, kutoka uweke kamba. Soma hiyo.
Petero ni wa pili.
3 mstari wake wa 8 na 9, usome mpaka 10, twende.
Petero wa pili 3.
Usome.
Samani nafika hapo. Petero
Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 8 na 9, twende.
inasema hivi, lakini wapenzi,
Soma. Lakini wapenzi, usome vizuri mwalimu wangu. Mbona leo mambo yako ni balaa, twende.
Lakini wapenzi, msisahau neno hili
Hey, msisahau neno hii ya kwamba, twende.
kwamba Kwa Bwana siku moja ni kama siku miaka 1000, Na miaka 1000 Ni kama siku moja.
Soma. Twende. Tusome.
Inaendelea kusema hivi, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake,
Twende. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake,
kama wengine walivyokudhania kukawia, Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee,
Twende. Bali huvumilia kwenu, Mungu hapendi mtu yeyote apotee.
apotee, Bali
Twende. Bali
wote wafikirie toba.
Mungu hataki mtu yeyote apotee, bali watu wafikirie toba.
Toba.
Saa hizi watu wameona Yesu hajarudi, wamesoma amekawia, si ndio?
Hajarudi. Naam.
Wameona huyu Yesu harudi. Vile wana wa Israeli walipoona Musa harudi.
Arudi.
Sasa tuangalie wana wa Israeli walipoona Musa hajarudi walifanya nini, na tuangalie wa leo kama watu wa leo pia wamefuata mfano huo huo, si ndio?
Naam.
Soma hiyo sasa, Kutoka.
Inasema hivi, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka kutoka milimani,
Tusome. Watu walipoona Musa hajarudi, ako mlimani, twende.
Wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
Twende. Wakamwambia Haruni, twende. Sasa hao watu wameona kweli huyu Musa ni kama arudi, vile alienda hata tujua alikufa. Sasa watu wameona Yesu vile alienda ni kama hatarudi.
Hatarudi.
Watu wakakosa subira. Tusome.
Kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui aliyompata.
Kwa maana tusome. Sasa watu wanaona huyo Yesu ambaye alikufia mlimani, alikufia msalabani, amechelewa kurudi, amechelewa kurudi.
Kurudi.
Soma.
Haruni akawaambia,
Haruni ni kiongozi wa kanisa, Haruni ni kuhani. Sasa alipoona kwamba huyu Musa pia hajarudi na ameshindikizwa na watu, Haruni alifanyaje? Twende. Akaambia watu,
zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu
akawaambia watu mvunje zile pete ambazo ziko masikioni Tusome.
mwenu na wana wenu binti zenu, mkaniletee.
Na wana wenu, twende, Mkaniletee.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Twende. Tusome. Twende.
Akaipokea mkononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, Akafanya iwe sanamu ya ndama.
Akaipokea mkononi mwao, twende. Sasa Haruni kiongozi, si ndio? Mwalimu wangu.
Naam.
Haruni si ni kiongozi?
Naam.
Ameachwa na Musa chini ili angalie wana wa Israeli.
Wanaisraeli.
Yeye anapoenda kuleta amri za Mungu amewaacha ili Haruni kama kuna jambo litakuwa asaidie watu, si kweli?
Kabisa.
Saa hizi watu wameona Yesu amekawia, wameenda kwa viongozi wao wa makanisa, wameambia huyu Yesu ni kama arudi. Ile kitu tunaomba tu tusaidie tukuwe na ibada yetu, si ndio?
Naam.
Sasa tuangalie ile ibada yenye Haruni alitengeneza.
Kama siku ya leo iko ama haku.
Hakuna.
Twende sasa, soma.
Inasema hivi, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama ya kwa kuyeyusha.
Twende. Tusome. Twende. Akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyushwa.
Nao akasema,
Nao sasa watu wakasema, twende,
hiyo ndiyo miungu yako, hiyo ndiyo Mungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
iliyotutoa. Sasa watu wamesahau kwamba Mungu ndiye aliyewatoa katika nchi ya wapi?
Misri,
Nchi ya Misri. Wameambia Haruni, sasa wewe, huyu Mungu mwenye umetengeneza, huyu ndiye ametoa wapi?
Misri.
Hata saa hii watu wameona kwamba Yesu acharudi, si ndio?
Naam,
Wametengeneza Mungu mwingine na wamesema huyu ndiye mwenye alitukufia msalabani huyu.
kabisa.
Sasa wacha niwaambie ni Mungu mgani ambaye mmetengeneza sawa sawa kama kipindi cha Haruni. Na hiyo ibada haiendeangi, inaendea yule Mungu mwenye ametengenezwa.
Ile Mungu.
Twende tusome.
Inaendelea kusema hivi, naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake.
Hey, akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni akatangaza akasema,
Twende. Haruni akatangaza akasema, kesho, twende, twende,
kesho, kesho, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana,
kesho itakuwa sikukuu kwa nani?
kwa Bwana,
Haruni, Musa akiwa mlimani kwa Mungu, Haruni anaambia watu kesho ni sikukuu kwa nani?
kwa Bwana.
Kesho ni sikukuu kwa Bwana. Sasa mwalimu wangu, tuangalie Musa naye akiwa mlimani anaambia nini?
Naam,
Anaongea nini na Mungu?
na Mungu.
Anaongea nini na Mungu, si ndio?
Naam, naam, na wanadamu.
Si Musa ako karibu na Mungu, Haruni ako duniani na wanadamu. Hebu nipee 16 kwa 25 kitabu cha Kutoka
Kutoka 16 inasema hivi,
25. Watu wakaweza kutuelewa. Twende tusome.
inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Inasema
Musa akasema,
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo.
haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato kwa Bwana.
Musa akiwa na Mungu anasema leo ni Sabato, na Haruni naye akiwa duniani na wanadamu anaambia wanadamu kesho ni sikukuu kwa nani?
Leo ni sabato kwa Bwana.
Sasa watu tuangalie hiyo sikukuu ambayo walitengeneza, wakati ilifika walifanya nini? Soma 5 twende.
6 inasema hivi, wakaondoka asubuhi na mapema,
Tusome. Wakaondoka asubuhi na mapema.
wakatoa dhabihu,
One kitu ya kwanza wanatoanga sadaka, twende.
wakaleta sadaka za amani, wakaleta sadaka za amani.
Tusome. Twende.
Watu wakaketi kula na kunywa.
Walimu, unajua huyo ni Mungu gani mwenye mnaenda kumwabudu alafu mnakaa mbele yake mnakula kwanza? Huyo ni Mungu kweli? Soma mwalimu wangu.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani.
Twende. Wakatoa dhabihu. Tusome.
Watu wakaketi kula na kunywa
Watu wakaketi kula.
na kunywa.
Soma.
Watu
Hey.
wakaketi kula na kunywa,
Watu waliketi kula na kunywa. Twende.
wakaondoka wacheze, wacheze.
Wakaondoka wafanyaje? Watu waliotengeneza sanamu ya ndama. Haruni ndiye, unajua mwalimu wangu, ndio watu wakuje kuelewa. Wote ambao watapeleka washiriki kwa sanamu ya mnyama ni wachungaji.
Kabisa,
Haruni alipeleka watu kwa ibada ya nini?
ya ndama.
Ya sanamu, si ndio?
Naam,
Kwani unafikiria saa hii hii dunia hakuna akina Haruni? Si wako? Na si ati hawaelewi chenye wanafanya. Haruni alijua kwamba Mungu wa pekee wa kweli ndiye anafaa aabudiwe, lakini akapeleka watu kwa ibada ya sanamu.
aabudiwe ya sanamu.
Hii dunia saa hii kuna wachungaji ambao wanajua Mungu wa kuabudiwa, lakini wanapeleka watu kwa sababu kwa ibada ya mnyama.
Mnyama.
Watu walipotengeneza Mungu mwingine kutoka kwa ndama, wakasema huyu ndiye Mungu, huyu lazima tumsujudie. Sasa mwalimu wangu, walipotengeneza asubuhi walifanyaje?
Naam. Inasema hivi, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani.
Tusome. Wakaondoka asubuhi na mapema, twende, wakaleta sadaka kwa zamani,
Watu wakaketi kula na kunywa
watu wakaketi kula, twende,
na kunywa, wakaondoka wacheze, wacheze,
wakaondoka. Walipotengeneza huyu Mungu kwa sababu ni wandama, wakaondoka asubuhi wacheze.
wacheze
Hii kule kucheza na ile ibada ilikuwa inaendea Mungu gani? Si ni ndama?
kabisa.
Sasa hii watu bado wanacheza makanisani, wanasema ibada inamwendea Mungu wa mbinguni.
Mbinguni
Huyo si Mungu wa mbinguni, huyo ni sanamu ambaye Haruni ametengeneza. Na Haruni wa saa hii ni wachungaji wenye wako makanisani.
ametengeneza.
Alafu Musa anasema leo ni Sabato, si ndio?
Naam.
Haruni anasema kumaanisha leo ikiwa Sabato kwa mujibu wa Musa, kesho itakuwa sherehe, si ndio?
Kesho. Sikukuu.
Si ndio?
Kabisa.
Sasa wewe utafuata Haruni ama utafuata Musa?
Musa.
Ni wewe mwenyewe uchague. Unaenda kwa Musa ama unaenda kwa Haruni?
Haruni.
Kwa Haruni, mwalimu wangu.
Naam.
Huyo Mungu ambaye walitengeneza wakampelekea ibada, si ndio?
Naam.
Wacha tuangalie tukio lingine tuone kama huyo Mungu anasikianga, si ndio?
Naam.
Nisaidie Wafalme wa Kwanza 18:21, usome uteremke.
Wafalme ni wa kwanza.
18.
Inasema hivi.
Soma.
Wafalme wa Kwanza 18:1.
Msomaji, umesikia kweli?
Naam. Wafalme wa Kwanza Inasema hivi.
18:21. Usome.
Naye Eliya akakaribia.
Eliya ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu kabisa. Anawakaribia watu, anawaambia aje, twende.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Some. Tusome. Mtasita. Alafu mwalimu wangu na jambo nimesahau, si ndio?
Naam.
Musa aliposhuka kutoka mlimani, si ndio?
Naam.
Aliambia watu waje. Hebu nipewe 16:32, kitabu cha Kutoka kwanza.
Kutoka 16 Inasema hivi.
32. Ama nipewe 32:16, hiyo utafikia kwanza.
Naam.
Si usome.
Yes, Kutoka 16:32.
Si usome.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Twende.
Musa akasema, hili ni neno la Bwana aliloliamuru.
Twende. Twende. Si usome.
Ni pishi moja na kitu hicho kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu.
Unasoma gani?
Kutoka 16:32.
Ngapi? Soma 32:16.
Naam.
Soma hiyo.
32:16.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Usome.
Nimefika hapo. Na zile mbao mbili zilikuwa kazi ya Mungu, nayo ni maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu.
Twende. Twende. Hadi zile mbao mbili zilikuwa nini?
Kazi ya Mungu.
Zilikuwa kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kumaanisha Musa alikuwa ana represent kazi ya nani?
Ya Mungu.
Haruni naye akiwa duniani ana represent kazi ya nini? Ya Mungu mwingine ako duniani. Saa hizi huyo Mungu ako duniani, msemaji.
Naam.
Wacha tuangalie huyo Mungu mwenye aliimbiwa na kuchezewa, si ndio?
Naam.
Tuone kama anasikianga ama asikiangi. Soma Wafalme sasa wa Kwanza 18:22.
Naye Eliya akakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Twende. Safi. Hata pia mimi leo naambia watu, mtasita sita katika ibada mbili mpaka lini? Mnaenda kwa Haruni ama mnakuja kwa Musa? Yeah. Mnaenda kwa Haruni ama mnakuja kwa Musa? Wenyewe mnachakua. Mkiona Haruni ni mzuri, endeni kwake. Mkiona Musa ni mzuri, kujeni kwa Musa. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Tusome.
Bwana inasema hivi.
Twende.
Naye Eliya akakaribia watu wote, akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini?
Twende. Akasema, mtasita sita kati ya mawazo mawili hata Twende.
lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuate.
Mfuateni.
Hata leo tunasema Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni ama Baali.
Baali. Ikiwa Baali ni Mungu,
Kama Baali ndiye Mungu, mfuate.
Haya, mfuateni.
Mwalimu wangu.
Naam.
Somo teremke sasa. Somo 24 na 25.
Inasema hivi.
Twende.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Hawa Eliya akawaambia sasa ile kitu mtafanya, mleteni ng'ombe wawili tukawatengeneze. Tutengeneze madhabahu. Yule ambaye Mungu ambaye atajibu kwa moto ndiye atakuwa Mungu.
Mungu.
Soma.
Inaendelea kusema hivi.
Tusome.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Twende. Soma.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Twende. Soma.
Watu wote wakajibu akasema, maneno haya ni mazuri.
Twende. Soma.
Eliya akawaambia, Eliya akawaambia manabii wa Baali, nichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, Maana ninyi ndio wengi,
Twende. Tusome. Twende. Twende. Kumaanisha manabii wa uongo na wa Baali ndio kwa sababu walikuwa 850, Eliya akiwa Eliya akiwa mmoja.
ndio wengi, mmoja.
Wewe sasa unataka nabii wa Mungu kwa wengi kutoka wapi? Hadi unaona ng'ang'a hadi wanasikizana na Ezekiel, mnasema hao ndio wa Mungu. Endeni huko. Endeni.
Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu,
Naam. Tusome. Twende. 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 Mkaliitie jina la Mungu Twende.
wenu, wala msitie moto chini.
Wala msitie moto chini.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi
Twende. Tusome. Wakaliitia jina la bahari tangu Twende.
asubuhi hata dhuhuri.
Kumaanisha walipoanza kuliita kuanzia asubuhi, ilipofika dhuhuri wakaanza kufikiria, wakasema hapana, tubadilishe mbinu, kama huyu Mungu ameanza kutuchezea.
Kutuchezea.
Wakabadilisha mbinu ya kumuita Mungu wao. Ilipofika saa ngapi?
Adhuhuri.
Adhuhuri. Wengine wanaanza ibada asubuhi, ikifika saa 6 wanaenda kuuza pangi yao, wamesema wameokoka. Mtu ako kwa ibada asubuhi, ikifika saa 3 ashaenda. Akifika kwa duka yake, mtu wa bangi akikuja kununua anamuuzia. Mtu wa sigara akikuja anamuuzia. Alafu amekuwa kanisani anasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Unaokoka na unauza pombe. Unauza jeneza. Unajua sigara, mwalimu wangu, nilipokuwa naangalia hiyo packet ya sigara, nikaona wamechora mtu ana maini.
Naam.
Nikaona mtu mwenye ana maini hapo kando yake wamechora jeneza.
Kabisa.
Alafu mtu mwenye akili mzuri anaenda mwenyewe ananunua jeneza yake hata kama ni ndogo. Hapa ni kujizika, unajizika mapema mapema. Msemaji, soma andiko twende.
Naam. Inasema hivi, wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie, utusikie.
Naam. Twende. Hata Twende. Wakisema, e bahari utusikie, Twende.
Lakini hapakuwa na sauti, sauti
Hapakuwa na nini? Kumaanisha yule Mungu ambaye alitengenezwa na Haruni, ambaye anaabudiwa makanisani, kesho asikia Huyo ni kiziwi.
asikiagi.
Twende.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Lakini hapakuwa na sauti Twende.
Nao wakarukaruka, wakarukaruka.
Oh, wakarukaruka. Sasa mwenye aliuliza, mbona mrukarukangi katika kanisa yenu? Kurukaruka kunaendanga ibada ya Baali ama ibada ya ndama. Na sisi hatuabudu ndama, tunaabudu Mungu wa Israeli. Ndio maana hatuwezi rukaruka, tunaelewa Biblia.
Israeli
Na ibada ya Mungu si ya kimwili, ya kiroho, ya kiroho.
ya kiroho.
Kwa sababu tunda la Roho ni upole, yale mengine, si ndio?
Naam.
Upole, upendo, uvumilivu, si ndio? Lakini wengine tunda la Roho wao anakujanga na vujo mpaka anawaangusha makanisani.
Saburi yote kabisa.
Huyo ni Mungu gani wa vujo? Mungu wetu ni wa amani. Mwalimu wangu,
Naam.
kama kuna mtu kuna swali akuje. Swali, kama kuna swali karibia. Usiseme mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo huenda ni kama italeta balaa. Kuna mtu akona swali? Msiseme hawa watu wa sheria wamekuja hapa kutuhukumu. Kujeni muulize maswali yenu. Ibada ya Jumapili ni ya shetani mwenyewe ako ndani. Na nimesema hiyo. Mungu wa utatu na Mungu wa ndama wa Haruni ni mmoja. Kama uko na swali kuja. Mtu ako na swali akaribie. Mnaenda wapi na mvua hakuna? Mko na uoga? Msemaji?
Naam.
Timotheo wa pili na mstari wake wa pili. Kwanza, soma hiyo kwanza ndio mpe aulize swali.
Timotheo wa pili
4:2.
inasema hivi. Timotheo wa pili.
Twende. Timotheo wa pili 4:2.
Nimefika hapo. Inasema hivi.
Tusome.
Pumzi ya Mungu.
Inasema.
Inasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa,
Twende. Twende. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati Saa hizi nataka kunyesha.
usiokufaa. Naam.
Tunahubiri.
Naam.
Muoga aende, mpe maiki. Muoga apotee mapema mapema. Ongea kwa sauti ndugu yangu. Habari yako? Fadi. Habari yako? Watu watasikia kweli. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
David.
Unaitwa?
David.
Kwani sauti yako inataka kufanana na yangu?
David.
Ehe. Twende, uliza swali.
Nauliza swali kuhusu ndoa.
Kuhusu ndoa. Uliza.
Saa hii tukioana bibi alete usherati.
Naam.
Muachane, unaweza kuwaje? Unaweza oa bibi mwingine?
Oh, inaweza kuwaje?
Hiyo ndio swali.
Kabisa. Msemaji, nipea 19:5 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi 19:5.
19:5 Mathayo.
Inasema hivi Pumzi ya Mungu katika Mathayo 19:5.
Twende. Inasema twende.
Inasema hivi, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Twende. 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 Watakuwa mwili Twende.
Mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Bali Twende.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Basi Twende.
Wakamwambia, Jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Twende. Twende. Twende.
Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu, ya mioyo yenu,
Safi. Musa kwa sababu ya hukumu zamani hatukuwa na talaka kwa sababu watu wana mioyo ngumu. Musa akawapea amri ya kuachana na wake zao ama waume zao.
Waume zao.
Twende.
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo Haikuwa hivi.
Akawaambia twende. Twende. haikuwa. Soma.
Inaendelea kusema hivi.
Tusome.
Inasema hivi.
Soma mwalimu wangu.
Nami Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe,
Hebu washa taa, twende. Twende. Sikia ndugu yangu sasa point yako. Twende.
Isipokuwa kwa habari ya usherati, akaoa mwingine, azini.
Twende. Twende. Ati mtu atakaye acha mke wake ama atakaye acha mume wake, bali si kwa sababu ya usherati, akaoa mwingine, amefanyaje?
Amezini.
Amezini. Hebu mpe maiki.
Sasa na kizini
Akishazini, si ndio? Biblia zinaamuru mwache.
Au nimwache?
Kwani waka amezini?
Na nilikuwa nataka kusikia hiyo tu swali tu.
Oh, sasa ukimpata amezini, Biblia inaamuru umwache.
Nimwache.
Kabisa. Hiyo ndio Biblia. Lakini kama si zinaa, kama sio zinaa, kama sio zinaa, usimwache. Ukimwacha tu ukaoa umezini. Na mwenye ataoa huyo bibi yako mwenye umeacha pia atakuwa amezini na yeye. Ni hiyo tu. Hebu chukua maiki kwanza, kaa kidogo. Usikuwe na haraka ndugu yangu. Mbona uko na haraka? Umetoka kanisa leo? Umetoka kanisa leo? Ongea kwa sauti.
Nakujaga hapa lakini mimi sabato yangu ni kama tu hii tu.
Oh. Na mbona ukujangi ndugu yangu?
Sasa nitakuwa nikikuja.
Karibu sana, si ndio? Sasa saa hiyo unajua hii mafundisho tunafundisha hapa hata hatufundishi mambo mingi. Ukikuja huko utasikia mambo mengine hujaisikia. Tunakuanga pale Mfangano Trade Center. Ukifika pale kwa North Rift unaingia kwa ghorofa ya 4, tuko hapo. Ongea kwa sauti.
Hii Jumamosi nakuja.
Sawa, karibu sana. Na kama uko na simu, upe huyu namba mtaongea. Upe yeye namba, ukisahau atakukumbusha. Sawa?
Sawa,
Kuna mtu ako na swali mwingine? Kuna mtu ako na swali mwingine? Yeah. Sasa watu wameogopa kuuliza maswali, tukitoka wataanza kusimama vikundi vikundi. Oh, hao watu wanahukumu watu, sisi wanasema nini? Oh, sasa mkuji, si mkuje muulize maswali.
Wameogopa.
Waoga hawaendi mbinguni. Waoga hawaendi mbinguni. Kwa nataka kusema vile tuko sisi wote hivi. Wote tumekuwa kwa ibada moja. Hebu angalia jirani yako kama tumekuwa na yeye. Na kama hatujakuwa na yeye, alienda wapi? Na nimesema hakuja ulize swali hajakuja. Kuna mtu ako hapa anaitwa Samuel. Tumekuwa na yeye muda mrefu na hakujangi. Na nimemuona. Inabidi leo aniambie mbona hakujangi. Kuna mtu amesikia hii mahubiri miaka 3 na hajaifanya uamuzi. Miaka 3. Hata wewe unajaribu. Ama unaenda kupokea nyota kwa Ezekiel. Ezekiel anakuambia hapa hakuna nyota. Msemaji?
Na mwalimu.
Acha tuombe kwanza. Tunaomba. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Tunakuomba Yesu, kama ni mapenzi yako kuweza kushikilia anga ili ujumbe wake kiweze kuendelea.
Asante kwa sababu Mungu una uwezo. Hatukulazimishi bali mapenzi yako yakaweza kutimika. Katika jina la Yesu naomba. Kwa vile hakuna mtu mwenye ako na swali, lakini mimi naomba hivi watu wa Mungu. Mimi naomba hivi. Najua hali ya anga ni ya Mungu, si ndio? Na hatuwezi mlazimisha. Na hizi vyombo pia zinaweza haribika. Mimi naomba kwa siku ya leo tufikie pale, ili itakapofika kesho Mungu atujalie tukuje mapema. Tuliko na mjadala na Waislamu na kuna Mkristo mmoja alisema yeye si wa Sabato, anakuja kutetea Jumapili. Tunamngoja. Naomba tupige dua alafu Mungu atujalie tufungie pale watu wa Mungu. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Mungu wetu, umekuwa kiongozi na umekuwa mlinzi. Tazama, tumefika tamati ya mahubiri yetu siku ya leo. Utujalie pia na neema yako. Tutakapokutanika kesho, Mungu wetu, tunaomba fadhili zikaweze kutuongoza. Si ati kwa sababu tumechoka, si ati kwa sababu Mungu tumekosa muda, lakini tunaondoka ili mapenzi yako yakaweze kutimia. Mvua ni moja ya mibaraka ambayo umeweza kutupea. Tunakushukuru kwa hiyo. Kwa hivyo Mungu wetu tulinde na kuweza kutupigania. Tutakapokutanika kesho, Mungu Baba, tutasema ni asante. Ongoza kila mmoja aliye katika viwanja hivi, atakapotembea atembee akitafakari maneno yako. Wale wote ambao hawajapata nafasi ya kujua ukweli, wacha Roho yako Mtakatifu akaweze kuwavuta, ili Mungu tuweze kuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Ukatusamee dhambi na makosa, ili Baba ukaweze kututukuza ndani yetu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina.
Kesho umesema saa ngapi?
Kesho saa 10 tuko hapa.